Mambo vipi?
Poa, mambo?
Kama kaa.
Niko vizuri.
Anayekutazama hivi sasa anataka kukufahamu zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Lidi Chukuchuku. Lakini mimi ni mchambuzi wa soka. Nimewahi kupita kwenye vituo kadhaa vya TV pamoja na radio. Lakini so far nipo kwenye mazungumzo na baadhi ya media. Baada ya muda mfupi mtanisikia tena kwenye radio.
Kwa hiyo tutegemee kurudi kwenye game.
Soon as possible.
Kila la heri.
Thank you.
Jana kulikuwa na mchezo kati ya Young African dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mchezo kwa jicho lako la tatu, mchezo ulikuwa ni wa aina gani?
Well, mchezo kwanza ulikuwa mchezo mzuri kwa sababu ni mchezo ambao hakuna kocha yeyote ambaye alijaribu kukaa nyuma ya mpira. Makocha wote walikwenda na approach ya kucheza. Yanga walicheza na kuonyesha kwamba walicheza dominate kwa asilimia 51, lakini kipindi cha pili tumeona Mazembe ambao walikuja kushika wao asilimia 51. Kwa hiyo na tafsiri yake overall unaona asilimia 50 kwa 50, maana kila timu ilidominate mpira kwa asilimia 50. Tafsiri yake hakuna mwalimu ambaye alikwenda kukaa nyuma ya mpira. Walimu wote walikuwa wanatamani kucheza, ndio maana ulikuwa umeona game ilikuwa imebalance. Lakini kitu ambacho cha ziada ambacho Yanga wamekuwa nacho ni namna ambavyo siku hizi wanacheza, wanapokuwa away, wanapokuwa home, wamekuwa wanacheza kwenye hiyo rhythm kudominate mpira. Ni Yanga ambayo kwenye mechi hizi za makundi kwenye Confederation, kwenye mechi zote ambazo wamecheza, sio mechi ambayo walikwenda Bamako dhidi ya Real Bamako walidominate game, lakini sio mechi ambayo wamecheza na Mazembe hapa walidominate game, si mechi ambayo walicheza na Monastir pia walidominate game. Tafsiri yake falsafa ya mpira wa Mwalimu Nabi ni kupossess. Kwa Yanga wamekuwa wanafaidika na hiyo falsafa ya mwalimu ya kupossess mpira, na mara kadhaa wakipossess wanaweza kupata matokeo. Tafsiri yake falsafa imeingia wachezaji na wameanza kuifanyia kazi.
Kuna maneno ambayo yameweza kuibuka, watu wakawa wanalalamika kuhusiana na kiwango cha jana ya Young African. Wanasema kwamba kiwango cha jana kilikuwa ni kiwango ambacho cha kawaida sana, tofauti na ile Yanga ambayo iliyocheza kule Tunisia, iliyocheza kule Mali.
Wanaojiuliza hayo maswali wanatakiwa waanze kujiuliza wao wenyewe kwamba Mazembe ni opponent wa namna gani. Kuna mtu ambaye afahamu ubora wa Mazembe miaka ya nyuma, na sasa hivi wameanza kufanya reformation, wanaitengeneza team. Hakuna kocha ambaye ataambiwa anaenda kucheza na Mazembe afu asichukue tahadhari. Kila kocha ambaye ataambiwa anacheza na Mazembe tena katika dimba lao la nyumbani lazima uchukue tahadhari. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, jana Yanga walikuwa wamecheza ile game pasipokuwa na Diarra, lakini pia Khalid Aucho, lakini pia Juma Shabani. Hao ni wachezaji ni regular starter, ni wachezaji ambao wanaanza mara kadhaa kwenye kikosi. Ukiwakosa direct wanakwenda ku affect mfumo. Diarra leo hii tunazungumzia kama tungekuwa tuna mahesabu mazuri ya kuwa tunahesabu watu ambao wamepiga pasi nyingi, inawezekana Diarra ni miongoni mwa watu ambao wamepiga pasi nyingi kwa cha Yanga. Tafsiri yake anapokuwa ndani ya kikosi ana act kama advanced playmaker, kama advanced midfielder, ni mtu ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Kwa hiyo kuwakosa wachezaji tafsiri yake ilienda ku affect, lakini sio kwa hiyo kwa kiwango kikubwa hicho, yani ni kiwango kidogo sana ambacho kimeenda ku affect Yanga.
Baada ya mchezo kutamatika kati ya Young African dhidi ya TP Englebert Mazembe, kulikuwa na maneno mengi sana, watu wakawa sasa wanaanza kuipima Yanga katika hatua hii ya baada ya kutoka katika hatua makundi, sasa inaingia katika hatua ya robo fainali. Tunaiona Yanga wapi katika hatua ambazo za mbeleni?
Almost zimebaki mechi sita tu ili ufike, zimebaki mechi nne ili ufike finali. Yes, na mbili za finali. Oh, advantage ya hizi game zina home and away. Na advantage ambayo umepata Yanga kumaliza wa kwanza kwenye group, tafsiri yake anakwenda kuanzia game away. Tafsiri yake kama atachanga vizuri karata zake kwenye game za away, anaweza kaja nyumbani kuja kumaliza tu mechi. Nature of opponent, Rivers, Pyramid na USM Alger. Pyramid mimi ndo namuona hapo kama ni powerhouse club, yes. Lakini Rivers United Yanga anaweza kucheza nao, lakini pia USM Alger Yanga amewahi kuwafunga hapa pia. Kwa hiyo for me nawaona Yanga kama watapiga vizuri hesabu zao, wana advantage ya kucheza hata finali.
Katika timu zote hizi tatu ambazo nazo zimeingia katika hatua ya robo fainali, kama hawa Rivers United ya pale Nigeria, hawa ni watu ambao walishawahi kuwafanya vibaya hapa Tanzania.
Of course itakuwa kama itatokea watapangwa na Yanga ni draw itakwenda wao na Yanga, itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu ni revenge game.
Revenge ya karibu. Yanga wamewahi kufungwa na Pyramid lakini kidogo miaka mitatu miwili iliyopita. Yanga wamewahi kufungwa, wamewahi kucheza na USM Alger lakini miaka mitano sita iliyopita. Leo hii Yanga wanaocheza wakipangiwa Rivers, wanaocheza na Rivers ambao last season waliotoa kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo Yanga watakwenda wakiwa na kwanza wakitaka kulipa kisasi ya kile ambacho kilitokea, lakini pia kwa quality ambayo wako nayo Yanga sasa hivi, kwa namna ambavyo wamecheza, lakini pia benchi la ufundi, ni Yanga ambao nawaona wanaweza kwenda kupambana na kufanya vizuri wakipangiwa timu yoyote kati ya hizo tatu ambazo wako kwenye nafasi ya kukutana nazo.
Ungevaa viatu vya kocha Nabi, wewe unahisi sehemu gani ya kikosi ungeweka maboresho?
Kwa bahati mbaya hakuna nafasi, yani hakuna chance tena ya kusajili. Uliokuwa nao lazima watumie.
Lakini sehemu gani ambayo labda ungesema Yanga ubora ungeongezeka hapa, basi nina imani kwamba yoyote yule atakayekuja lazima.
Oh, kwenye defense so far wanafanya vizuri. Bakari ame gain momentum. Jobu amekuwa anabadilika, leo fullback, leo ndani, lakini pia tumeona kazi ya Baka. Yes. Eneo ambayo Yanga na mashaka nalo ni kwenye flanks. Yaani winga ya kushoto na winga ya kulia, akiwa na ubora winga wa kulia, wa kushoto anakuwa ana ubora. Akiwa na ubora winga wa kushoto, wa kulia anakuwa ana ubora. Ndio maeneo pekee ambayo Yanga naona wana shida. Ila kama Morrison labda atakuwa amerecover mpaka kuelekea kwenye hizo game na akaamua sasa kuwatumikia wananchi, basi ni Yanga ambao wanaweza kufanya kitu kupitia kwa Bernard Morrison. Kwa hiyo ndio maeneo pekee ambayo hilo ndio eneo pekee ambalo naona lina shida. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji Yanga wanafunga mabao. Morrison anafunga mabao matatu, lakini Kennedy pia amefunga mabao. Tafsiri yake eneo la ushambuliaji Yanga hawana shida.
Kadri siku zinavyozidi kuongezeka, kiwango cha Ibrahim Bacca kinakuwa bora zaidi, na kitu ambacho cha kujivunia Engineer Hersi ni baada ya kupata saini ya Ibrahim Bacca. Wewe kama mchambuzi, Ibrahim Bacca tunamuona wapi ndani ya miaka hii mitatu?
Top class player. Ni mchezaji ambaye kwa ligi ya Tanzania anaenda kuwa mchezaji mkubwa, kwa sababu moja kitu ambacho yeye anacho ukilinganisha na mabeki wengine wengi wakati ni kuchezea mpira. Yeye haogopi kwenye box, anakupindua, anapiga pass pale, watu wanatembea. Mali ikija anaifyonza, anaweza kupiga pass. Kwa hiyo kwanza ni good passer, anapiga pasi mzuri, mpigaji pasi mzuri, lakini anaweza kuanticipate hatari. Anajua muda gani anatakiwa akae, lakini pia ana ability kubwa ya kufanya delaying. Timu inapokuja kushambuliwa, anaweza kudelay, kusoma nature ya opponent ambaye anakuja aweze kumbeat kwa namna gani. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili Nabi kama ataendelea kuwa kocha Yanga, lakini pia akiendelea kupata nafasi timu ya taifa, ni Bacca ambaye atakuwa ni regular starter wa national team, lakini pia ni regular starter wa Yanga.
Baada ya mchezo.